Hili ni tamko la wazee wa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 43 tangu kuzaliwa kwake. Sisi wazee wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar tunatoa salamu za shukurani za dhati kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli na makamu wake kwa upande wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM ambaye anafanyia kazi zake Tanzania Bara, Mzee Philip Joseph Mangula kwa kutimiza miaka 43 tangu kuzaliwa kwa chama chetu. Tunawapongeza sana viongozi hawa kwa uongozi wao wa busara kuidumisha amani katika nchi yetu. CCM ilizaliwa baada ya kuunganishwa vyama vya TANU na SP tangu tarehe 5 Februari mwaka 77 na kuzaliwa chama kipya cha Mapinduzi. Katika sherehe za kuasisiwa chama hicho zilizofanana ambazo zilifanyika Zanzibar, uwanja wa Amani. Haikuwa rahisi kuvivunja vyama vya TANU na SP kutokana na historia zao, kwani itakumbukwa kwamba vyama hivyo vilifanya kazi kubwa ya kuleta uhuru kwa Tanzania bara na ukombozi wa wananchi wa nchi mbili hizi, Zanzibar na Tanganyika, zilizozaa taifa letu. Kwa mfano, TANU ilifanya kazi kubwa ya kuleta uhuru wa Tanganyika kutoka kwa koloni wa Kiingereza na kukabidhi uhuru kwa Tanzania chini ya uongozi wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa upande wa Zanzibar, chama cha Afro Shirazi kilizaliwa mwaka 57, kilifanya vile vile kazi kubwa ya kuwakomboa wananchi wa Zanzibar kwa kufanya mapinduzi ya kumng'oa Sultani wa Oman na himaya ya Waingereza hapo Januari 12 mwaka 64 na kuasisi mapinduzi ya Zanzibar kuanzia wakati ule. Sasa ni mwaka 43 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi wazee wa Chama cha Mapinduzi tunashukuru kwamba malengo yote ya kuanzishwa kwa chama hicho yanaendelea kusimamiwa na kutekelezwa kwa nguvu zote za viongozi wetu na wananchi wetu. Moja ya malengo makuu iliyopewa Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kulinda mapinduzi ya Zanzibar pamoja na kulinda muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulioasisiwa Aprili 26 mwaka 64. Sisi wazee tumeridhishwa na jinsi malengo haya yanavyosimamiwa, kwa sababu tumeshuhudia kuwa hakuna mtu anayechezea mapinduzi yetu ya mwaka 64 wala kuyabeza, lakini tuko imara kuhakikisha kuwa hakuna anayechezea muungano wetu pia, kwa sababu viongozi tuliowakabidhi madaraka wako makini sana na chama chetu kiko imara tangu kiasisiwe. Aidha, sisi wazee tumeshuhudia kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kushika hatamu na kuongoza dola kwa upande wa bara na visiwani kwa kushinda uchaguzi zote kama chama kinavyoagiza kwenye kifungu cha 5(1) ya katiba yake. Ushindi wa CCM kwa kushinda chaguzi zote tangu kuingia mfumo wa vyama vingi vya siasa ni kielelezo cha kukubalika kwake kwa wananchi walio wengi na wapenda maendeleo. Serikali za Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa Tanzania bara na serikali na Zanzibar imeendelea kufanya kazi kubwa sana ya kuimarisha uchumi na kujenga miundombinu katika mawasiliano ya barabara mijini na vijijini, pamoja na kuimarisha ustawi wa demokrasia na wananchi kwa wananchi. Hatua hiyo imefanya Chama cha Mapinduzi kufungua milango yake wazi kwa makundi mbalimbali kujiunga na chama hicho Wakiwemo wanachama wa vyama vya upinzani. Yaani baadhi ya wanachama wa vyama vya upinzani wanakuja kwa chama chetu kutokana na usahihi wa shughuli zake. Serikali ya Chama cha Mapinduzi zimeendelea kusimamia utoaji wa elimu bure kwa watoto kuanzia elimu ya awali, msingi hadi sekondari, pamoja na kufuta ada zote zilizokuwa wakitozwa wazazi. Sisi wazee pia tunaipongeza serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuendelea kutupatia pensheni jamii kwa kila mwezi, hali ambayo inafanya wazee kuishi kwa matumaini makubwa sana. Itakumbukwa wakati tulipounganisha vyama vyetu, Mwalimu Nyerere pale Amani alisema alipigwa na butwaa na kutoka machozi, kwa kuwa anasema wananchi hawa walipohudhuria kushuhudia tendo hili walikuwa na matumaini gani? Lakini kumbe kweli matumaini sasa tunayaona. Sisi wazee wa Chama cha Mapinduzi tunaahidi kuwa tutaendelea kutoa ushauri wetu kwa serikali zetu zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kuziunga mkono kikamilifu serikali zetu kwa faida yetu na wananchi kwa jumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waraka huu umetolewa na Baraza la Wazee chini ya mwenyekiti wake Bibi Mzee Hadija Jabir Mohamed.